Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mpenzi mtazamaji wa Kiislamu popote pale ulipo duniani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tukiwa bado tunaendelea kukuletea kila siku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan hadithi moja miongoni mwa hadithi za mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na leo hii insha Allah tutakuletea hadithi yetu ya 11. Nakumbuka ya kuwa tumeanza safari hii tumeanza kukuletea hadithi hizi kabla ya hata kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na hadithi yetu ya leo ni hadithi inayozungumzia mfungaji anaruhusiwa kumkis, kumbusu mke wake hali ya kuwa amefunga. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yuqabbilu wa huwa sa'im wa yubashiru wa huwa sa'im walakinahu amlakakum liirbihi. Bibi Aisha mke wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatuambia alikuwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwakis, akiwabus wake zake hali ya kuwa amefunga, hali ya kuwa yumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia Bibi Aisha anasema alikuwa haishii kukis na kubus, bali alikuwa anaenda mbali zaidi, alikuwa hata akimpapasa au kumchezea mke wake. Lakini Bibi Aisha akatoa siri nyingine akasema, lakini mtume alikuwa ni mwanaume wa aina yake mwenye uwezo wa kujidhibiti na kudhibiti kiungo chake, walakinahu amlakakum liirbihi, yani busu moja lilikuwa halimpelekei yeye kwenda kufanya mambo mengine na mengine, na kupapasa kule kulikuwa hakumpelekei yeye kufika mbali zaidi. Mpenzi mtazamaji, aliwahi kuja kijana mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akahitaji Mtume amruhusu ampapase mke wake, amkisi mke wake hali ya kuwa amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mtume akamwambia wewe hapana. Kesho yake anakuja mzee anataka tena na yeye aruhusiwe mzee mwenzake awe anampapasa mchana wa Ramadhan au hata kumkisi mke wake mchana wa Ramadhan. Mtume akamruhusu. Kwa hivyo kumkisi mke ndani ya funga kunaruhusiwa, kumpapasa mke ndani ya funga kunaruhusiwa, lakini kwa sharti ikiwa wajijua kwamba wewe ni mdhaifu, basi unaambiwa stop, usimkaribie mke wako mchana kutwa, fanya subira, stahimili mpaka jua litakapozama. Hadithi hii ameipokea al-Imamu Muslim kwa nambari 1106. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.